Sasa mpaka leo hii tunapozungumza, Cristiano ameshafunga magoli 917.
Du. Hatari sana.
Huyu ndio kiumbe mwenye magoli mengi duniani. Asikudanganye mtu. Ni huyu.
Hata Messi hajafika.
Hajafika hapa. Yamebaki
Hayo magoli mpaka huko Uarabuni wanahesabu mpaka huko Uarabuni.
magoli yote tangia ameweza kucheza soka kwenye professional football.
Okay. Okay.
Yamesalia magoli 83 afikishe magoli 1000 ambayo ndio ndoto yake.
Ah, yatafika.
Kwa staili hii anafika kweli.
Yatafika.
Na jana alifunga goli lake la 117.
Akiwa huko Uarabuni.
Ehe, na ilikuwa goli la kwanza kwa mwaka huu.
Ah, okay. Na yenyewe limekaa kwenye historia.
Ishaingia kwenye record. Na nimelihesabia, nimelitaja hapa.
Okay.
Kwa hiyo tunahesabu magoli 83, mwamba afikishe magoli 1000. Na hao magoli yamegawanyika. Kuna yale ya kwa upande wa club na mengine kuna upande wa timu yake ya taifa ya Ureno.
Ndio.
Kwenye club amefunga magoli 782. Kwa upande wa timu ya taifa amefunga magoli 135.
Okay.
Timu yake ya taifa ni Ureno.
Ndio.
Na yeye ndio mfungaji bora muda wote wa timu ya taifa ya Ureno. Cristiano Ronaldo pia ukiacha hizo record pia anatajwa kuwa mchezaji ambaye ana speed na squeeze, fundi wa kuchezea mpira.
Speed ya kukimbia.
Yeah.
Anamshinda Tuisila Kisinda. Hivi hawa wanaangalia na huku.
Hawajasema kwamba ni yeye peke yake dunia nzima kwa sababu wachezaji ni wengi.
Hivi Tuisila Kisinda
Ila anatajwa kuwa na hiyo sifa.
Tuisila Kisinda unamkumbuka?
Namkumbuka.
Akiutanguliza.
Na ile miguu ilivyokuwa mirefu sasa.
Ah, yule mwamba atokeo akafanya akakimbie. Se. Yule akikuacha.
Kwa hiyo hiyo ndo moja ya sifa yake.
Okay.
Kimbia, na chenga yake kubwa ilikuwa ni vibaskeli.
Ni tata.
Sasa miguu hivi hapa, afu anachukua mpira afu tukimbizane. Lakini pia anatajwa kuwa na uwezo mkubwa wa kuruka.
Okay.
Hapo ukiangalia urefu wake ni futi 6 na inchi 2.
Mrefu.
Mrefu sana. Na ana sifa ya kuruka.
Kitanda hicho ni kitanda cha futi 6, si ndio maana?
Na ana uwezo wa kuruka. Mfano Snowbeki. Anaweza akaruka miguu yake afike juu ya kichwa chako. Ni wote mmeruka.
Ndio.
Lakini anaenda juu zaidi, miguu yake inakuwa kwenye kichwa chako. Na wewe ulikuwa umeruka.
Yaani kwenye kuruka wote tumeruka. Lakini wakati mimi nimeruka na yeye karuka, lakini miguu yake itakuwa
ipo juu hapo ni kichwa chako.
Ah, basi anaruka sana.
Ah, kiboko huyo. Lakini pia ni moja ya wachezaji ambao ni mafundi sana kwenye kupiga acrobatic, yale magoli ya kujipindua. Yaani unafunga goli umeangalia kule, goli umelipa mgongo. Unapiga cross unaenda hivi. Shafunga Juve pia goli kama hilo. Na acrobatic magoli kama lile alofunga Sakho, lile goli bora la mwaka 2022.
Ndio.
Ni fundi wa magoli bwana Cristiano Ronaldo. Na historia yake ya soka ilianzia pale Sporting CP. Ambao alijiunga nao mwaka 2003 na 2 kwenye academy pale, akiwa miaka 17 ndo alianza kuitumikia Sporting CP ya wakubwa. Lakini baadaye akahamia Manchester United kuanzia mwaka 2003.
Okay.
Hapa sasa ndipo historia yake au kung'aa kwenye soka kukaanza. Sababu mafanikio mengi sana ambayo ameyapata mbeleni yalianzia pale Manchester.
Okay.
Yes. Akiwa Manchester United kuanzia mwaka 2003 mpaka 2009 alishinda Ballon d'Or yake ya kwanza mwaka 2008. Na hapo akiwa na miaka 23 tu. Ballon d'Or, tuzo ya mchezaji bora duniani. Lakini pia akafanikiwa kushinda makombe matatu ya ligi kuu soka Uingereza. Akashinda UEFA moja hiyo 2008 ambapo kwenye finali ndo alimfunga Chelsea. Lakini pia alifanikiwa kushinda kombe moja la Club World Cup. Na alitumikia Manchester United michezo 346 akifunga magoli 145 na assist 64. Nakumbuka United amecheza vipindi viwili tofauti. Kuna kipindi hichi cha 2009, 2003 mpaka 2009, lakini alirejea tena 2021 hadi 2022.
Yeah, okay.
Yes. Real Madrid hapa ndipo alipowaka zaidi kwa sababu pia umri ulikuwa unazidi kusogea kwa sababu anatoka Sporting CP mdogo, anakuja United mdogo, ndio maana Ballon d'Or yake ya kwanza 2008 na miaka 23 tu. Real Madrid hapa ndipo alipowaka sana, ambapo alijiunga na Real Madrid mwaka 2009 mpaka 2018. Na kipindi anajiunga Madrid aliweka rekodi ya usajili pound milioni 80, ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ni rekodi kubwa ya usajili duniani. Akiwa Madrid walitengeneza safu ya ushambuliaji bora ambayo ilisumbua sana miaka 2013 mpaka 2018 ilikuwa inaitwa BBC.
Ndio.
Hiyo ilikuwa na B ya kwanza ni Bale, B ya pili ni Benzema, B ya tatu ni Cristiano.
Ndio.
Ile C ni Cristiano. Kwa BBC ilikuwa ni safu ya ushambuliaji bora kwa kipindi hicho.
Okay.
Ronaldo speed anakimbia anafunga magoli, afu upande wa pili utamkuta Gareth Bale ambaye pia alikuwa na speed sana, afu katikati tunamkuta Karim Benzema.
Ndio.
Na kwa kipindi hicho walifanikiwa kushinda makombe manne ya UEFA 2014, lakini pia wakashinda UEFA mara tatu mfululizo 2016 mpaka 2018. Pia Ronaldo akafanikiwa kushinda UEFA, akashinda kushinda tuzo nne za Ballon d'Or akiwa na Real Madrid. Kwa ukijumlisha na ile moja ya United zinakuwa Ballon d'Or 5. Lakini pia Cristiano Ronaldo ndio mfungaji bora wa muda wote wa UEFA Champions League. Ameshafunga magoli 140. Sasa hizi hachezi UEFA lakini yeye ndio mfungaji bora muda wote.
Okay.
Kwa bado wanaocheza wataendelea kumfukuzia.
Kazi wanayo.
Ni mengi sana haya. 2018 mpaka 2021 alienda Juventus. Yes, ambako hakudumu sana.
Ndio.
Na alifanikiwa kufunga kucheza michezo 134 akifunga magoli 103 pamoja na assist 22. Na hapa Juve akaweka rekodi ya kuwa mchezaji pekee ambaye amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi tatu kubwa tofauti Ulaya.
Okay.
Alianza kuwa mfungaji bora wa Premier League ya Uingereza akiwa na Manchester United.
Ndio.
Akaenda Real Madrid pia akawa mfungaji bora wa ligi ya La Liga akiwa na Real.
Ndio.
Lakini akaenda pia Italy akawa mfungaji bora akiwa na Juventus pale Serie A.
Okay.
Ndio maana anatajwa kuwa huyu bwana ni mmoja ya watu ambao wamejaliwa kwenye kufunga magoli. Hivi sasa yuko Uarabuni, Al Nassr.
Anakula hela tu.
Anakula hela na sio hela tu, na pia magoli anafunga.
Ndio.
Al Nassr amejiunga nayo 2023.
Ndio.
Mpaka muda huu amecheza michezo 84, amefunga magoli 75 na assist 18. Kwa ukiangalia magoli nakimbizana.
Okay. Uwiano na mechi uwiano. Yeah.
Timu ya taifa ya Ureno amecheza kuanzia mwaka 2003 na amefanikiwa kushinda makombe mawili makubwa.
Ndio. Ndio.
Kashinda Euro 2016, lakini pia ameshinda UEFA National League mwaka 2019. Amecheza michezo 216 akifunga magoli 35.